Kuhusiana na teknolojia. Basi leo hii nitakuonyesha ni kwa namna gani tutatengeneza frame ya picha kwa kutumia Easy Photo Print. I mean, ili ukiprint picha yako iweze kutoka na maua pembeni. So hatua ya kwanza, fungua programu yako ya Easy Photo Print. Ikishafunguka namna hiyo, utachagua picha, alafu utabonyeza alama ya next. Baada ya hapo katika hii kuna photo layout and then kuna frame. Ukibonya frame, kama ni mara yako ya kwanza hapa hapatatokea kitu, ila mimi kwa kuwa tayari nishatengeneza baadhi ya frame kama hizo unavyoziona, kwa maana hiyo itatokea. Lakini kama mara yako ya kwanza, basi utakuja hapa chini katika sehemu inaitwa frame menu, utaklik, alafu utakuja, kwa kuwa ni mara ya kwanza, utakuja sehemu imeandikwa create. Baada ya ku create, utakuja create new, then utakuja okay. Baada ya hapo inaweza kawa ni vertical au horizontal, lakini ulalo nyingi ni horizontal, utabonyeza edit. Baada ya hapo itatokea ukurasa mweupe kabisa na vitufe huku juu. Kitufe cha kwanza kinaonyesha ni background, lakini hiki cha pili tutaklik hiki hapo, alafu tutatokea alama ya mshale kwenye kona, tuta hold alafu tuta drag out mwanzo mpaka mwisho, itatokea picha ya watoto. Kwa maana picha ya watoto ni mfano wa picha ambayo wewe utakuwa unaiprint. Baada ya hapo utakuja hapa, hicho imeandikwa background or decoration, utakibofya, alafu utarudi kwenye picha yako kwenye kona, uta hold then uta drag out, utaachia. Baada ya hapo mashine yako yenyewe ita detect, itaenda kufungua. Ukidrag out like this itafungua file zako ambapo wapi umesave picha zako. Let's say kwa mfano mimi hapa nimesave katika local disk D flame, taibofya, itatokea picha zangu hapo. Okay, just a moment kidogo ina load. Okay. Baada ya kuload itatokea picha zangu kama unavyoona. Hizi ni flame. Let's say nachagua hii ambayo imetokea hapo na kuwa tayari nimeshazitengeneza, lakini picha yako lazima iwe ni PNG, yani iwe haina background. Nitabofya okay, itarudi kwenye picha yangu au katika program ya Easy Photo Print. After then itakuwa ina load, ipo slow kidogo, lakini kisha load itatokea picha kama unavyoona. Kwa hiyo kama nita drag out nitaiweka vizuri na nitaiweka vizuri. So hii frame niliyoweka hapa lazima iwe katika mfumo wa PNG, yani iwe background haipo. Nitakuonyesha namna gani video nyingine hapo namna ya kutoa hizo background. Then baada hapo na save, nitaandika jina, labda naandika MD, alafu nita save okay. Tena niandike file name, naandika labda MD tena, then na save. Baada ya hapo nita close, then picha ya ile frame ya MD ndio hii hapa imetokea, na frame zetu ndio hii hapo. Kwa hiyo picha zote ambazo nitaprint zitatokea na maua pembeni. Nikihitaji kutumia frame nitabofya katika photo layout, nikihitaji kutumia frame nitabofya hapo, alafu folder hiyo ya hiyo file name ya MD hii hapo. Then after then nita print, picha yako itatoka vizuri kabisa. Asante, kama umependa basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment hapo chini kama upata tatizo. Shout out.